The Betika team, tusikie pale wanasema namna gani.
Welcome to Betika.
Wacha tuwatafute.
Please wait as your call is transferred to the next available agent. This call may be recorded for quality and training purposes.
Okay.
After this, you may receive an SMS to rate our quality of service.
Kumbuka kwamba ni siku ya Friday.
Please share your feedback.
Wako kwenye laini, tunasubiri The Betika ipokee simu yetu. Yaani ndani ya Roji TV, Roji Radio.
Hello, asubuhi umepiga simu Betika.
Okay, shukran sana.
Nairobi, nasaidiwa aje?
Mimi naitwa Otieno Rogers.
Yes, Bwana Otieno.
Ya natoka Roji TV na Roji Radio. Tuko katika kaunti ya Kakamega na niko na mwenzangu ndani ya studio.
Mi nakwenda kwa jina Presenter Chris the Show Master.
Ndio.
Ya na huwa tuko na kipindi ndani ya kipindi kifika mwendo wa saa 2 ambapo tunapigia kampani na mwenye atapokea simu tutazungumza naye maneno mawili machache tu peke yake kwa dakika moja tu dadangu.
Naam.
Ndio.
Na
Umesema Yes, Bwana Rogers.
yes, nimesema tunatoka Roji Radio, tuko katika kaunti ya Kakamega.
Naam.
Rudi Radio.
Naam.
Roji Radio ya.
Roji Radio.
Naam.
Ndivyo.
Okay.
Na sisi watu tunauliza tu the regrettable moments.
Okay.
Ya sasa katika kipindi watu tunapigia kampuni na yule mtu ambaye atapokea tunazungumza naye anatueleza pale any moment ambapo imewahi tokea na akaregret pale.
Naam. Kwenye maisha yake.
Sijui dadangu unaweza tuambia pale ni kama gani?
Dakika moja Bwana Rogers, dakika moja tafadhali, msubiri kwenye line, nipe tu dakika moja tafadhali.
Naam.
Mpenzi msikilizaji, pale tunazungumza na The Betika Company. Mwanadada ndipo pale amepokea simu na katika kipindi pale tuko pale the regrettable moments, yani pale ni kipi pale katika maisha yake pale ambapo imewahi tokea na karegret pale. Wacha tupate mwanadada anasema namna gani.
Okay, Bwana Rogers, kwa sasa siwezi eleza regrettable moment of my life kwa sababu na handle issues za Betika peke yake.
Naam. Naam. Okay.
Siwezi ingia personal life kwa sasa. So kama ni issue yoyote kuhusu Betika, hiyo ndo naweza handle kwa sasa.
Mm.
Ndio.
Okay, sasa umemaanisha hapo hatuwezi pokea in that information.
Yes, hamwezi, samahani.
Okay, shukran kwa wakati wako.
Na labda tu nikiweze kukuuliza swali hili kwa faida ya mpenzi msikilizaji.
Okay.
Kuna ile jackpot pale kwenye mtandao wenyu wa Betika,
Yes. Ndio.
na labda tuseme mweza kuweka mid weekend jackpot kama sijakosea.
Ndio.
Kwa faida ya msikilizaji, labda tu uweze kumwambia ile bonus inaanzia wapi na inaenda inafika wapi?
Okay, tuko na Midweek Jackpot ndio, ile ni games za 15.
Naam. Naam.
Eh?
Okay.
Yes, so for these 15 games, ili mteja aweze kupata bonus lazima awe amepata kutoka teams 12 kuendelea juu, kupanda juu.
Naam. Naam. Mm. Mm. Mm-hmm.
Yes, ukipata namna hivyo unaweza kupata bonus.
Sasa bonus inaanzia kiwango kipi?
Okay, bonus haina specific amount kwa sababu kila wikendi tuko na washindi tofauti.
Okay. Naam. Mhm.
So siwezi kueleza ni kiwango ipi, lakini kuhakikisha ya kwamba ukipata kutoka 12 kuelekea juu ndio kuna pesa ile utalipwa kama bonus.
Mhm. Naam. Na yule msikilizaji ama mpenzi mtazamaji ambaye ananisikiza kwa sasa, niko na swali lingine hapa. Iwapo mtu amekeza kwa muda na hajafanikiwa kupata angalau hata mechi, ama kuna anaekelea mechi karibu 20 lakini anapoteza 2, mnaweza msaidia vipi kuhakikisha kwamba angalau hizi mechi 2 anapata kakitu?
Ndio.
Okay, tuko na kitu ile inaitwa Lost Multibet Bonus.
Okay.
Kama mteja ameweka namna hivyo maybe games 20 ama 7 kuelekea juu, alafu amepoteza moja, si mbili.
Naam. Naam. Mhm.
Akipoteza moja na mchezo zile zimesalia ziko na odd, kila mchezo iko na odd ya 1.6 and above, anaweza kurudishiwa pesa ile amebet nayo.
Naam. Mhm.
Hiyo ndo iko kwa sasa.
Okay.
Lakini ukipata umewekeza hizo games 20, maybe umepoteza moja, zimebaki 19, na hizo zote zile zimebaki kuna odd iliko chini ya maybe kama 15, kila odd ni 1.6 and above, lakini hizo nne zile zimesalia, moja iko 1.5, maybe 1.3, samahani, hapo utaweza kupata chochote.
Naam. Naam. Naam.
Zote lazima ziwe 1.6 and above.
Okay. Na labda kurejesta labda msikilizaji anaweza register vipi?
Ndio. Anatuma tu neno register kwa nambari 29090.
29090.
Ndio ataweza kupata message linamkaribisha hapa Betika.
Shukrani sana.
Okay, asanteni sana.
Karibu.
Aya, asante sana mwanadada,
Okay, asante sana Bwana Rogers, mshinde salama.
Pia
nawe uwe na wakati mwema.
Okay, karibu.
asante.
Yaani tunasema kwamba imekuwa ni Betika Company.
Naam.
Yaani wamesema, mwanadada amesema yeye anafanyia kampuni, kwa hivyo hawezi tuambie regrettable moment katika laini ya simu ya kampuni.
Kampuni ya ubashiri. Naam. Aha. Aha. Naam. Naam. Naam.
Lakini bila shaka mwenzangu presenter Chris
Aha. Naam.
umeamua ni kuzungumza na mwanadada.
Kabisa?
Sijajua ni kama umemkrashia ama imekuwa namna gani hapo, sijaelewa.
Hapana. Ni ilikuwa kwa faida ya msikilizaji. Naam.
Ati msikilizaji, kumbuka ni kipindi ambapo huwa tuko nalo ndani ya Roji Radio, Roji TV. Nami hapa Kakoteno Roji Zoke pale, the suspect is my name.
Nakwenda kwa jina Presenter Chris the Show Master.
Lakini kumbuka siku ya leo tumeshazungumza na nani?
Naam. Na naam.
Wanabetika. Next, who will be on the line?
Safaricom.
Safaricom will be on the line. Keep tuning honest for you.
Transparent, honest for you.
Lakini kumbuka tunatoka kwa pale Safaricom, tutakuwa tunamtafuta presenter Kai, Ogadi Top.
Naam.
Nani mwingine tutakuwa tunamfikia? Lazima tuwadudie.
Lazima kabisa.
Eriko Mondi lazima tumfikie. Yani ni kuwatafuta one by one.
Naam.
The regrettable moments ndani ya Roji Radio ni asubuhi, lakini endelea kupata burudani. Tukirudi tutakuwa tunajajaa, tutakuwa tunaendelea, tutakuwa tunalipiga kutoka mida ya sasa mpaka pale mida ya masaa zake. Endelea kuwekeza, endelea kuwekelea pale, endelea kusikiza.
Kusikiliza.
Majina ni Yani Iane.
Alex is on the beat.
Weka mziki leo nataka kucheza, nina mabeshte ndani kwa pati, tunataka kucheza. Shida ni mingi, leo nataka kucheza.